Kwingineko ni kwamba mwanafunzi wa umri wa miaka 23 anayedaiwa kupigwa risasi na polisi wakati wa maandamano ya Sabasaba alifariki baada ya kuvuja damu kupita kiasi baada ya kupigwa risasi Ngonyani.
Kulingana na ripoti ya uchunguzi wa maiti, mishipa mingi ya James Gachara ilivuja damu kupita kiasi wakati wa tukio hilo.
Madaktari walikuwa wamefanya kila jitihada kuokoa maisha yake baada ya kupigwa risasi, ila alifariki chini ya saa 24.
Uchunguzi huo wa maiti ulifanywa na kundi la wanapatholojia watatu katika hospitali ya matibabu maalum ya Nanyuki.
Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Binadamu KNCHR, shirika huru la kutetea haki IMLU, halmashauri ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA, chama cha mawakili nchini LSK na idara ya upelelezi wa jinai DCI waliwakilishwa wakati wa upasuaji huo.
I agreed on the cause of death. As Wangechi has said, it's quite hemorrhage due to a single gunshot in the pelvic area, which really severed or transected many, many blood vessels, including even the big and the small bowel, the small and large intestines.
Shot a single bullet that hit him from the hip and exited on the other side, the left lower side, which pierced a lot of his internal organs, and so there was massive bleeding.
We are here for only one thing: justice to the family. Accountability and fairness to the family. They get their deal in terms of justice. One life lost is far too many.